Fanya maombi haya kuondoa majini yote, mapepo yote na nguvu zote chafu zinazokutesa. Pengine ni wewe unayeteswa na majini. Huenda unajijua au hujijui. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Injili ya Luka sura 13 mstari wa 11 na 12. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye alipinda hawezi kunyosha kabisa, yaani alikuwa hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa neno hili unagundua kwamba hiki kilikuwa ni kifungo ambacho mtu huyu amefungwa, na kilikuwa kinasababishwa na pepo ambaye ni jini. Jini huyu alikuwa amemfunga kwa miaka 18. Mwanamke anaishi maisha sio kwa ya kwake, ni kwa sababu pepo au jini alikuwa anamtumikisha. Kwa hiyo lile jini lilikuwa na mtawala, linaamuru maisha yake aweje, linaamuru mtu huyo aweje. Zaidi ya hayo, alikuwa amepinda, hawezi kunyenyuka kabisa. Ametumia madawa, ameenda hospitali, amehangaika kwa matabibu na matibabu ya aina zote, lakini hajapata msaada. Kumbe kuna jini ambalo limeweka makao yake ndani yake. Yeye anajikuta hawezi kujinyosha, hawezi kunyoka, ni kwa sababu kulikuwa kuna jini lilikaa ndani yake. Kitabu cha Injili ya Luka sura 11 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipomtoka yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Biblia inaonyesha kwamba kulikuwa kuna aina ya majini ambayo ilikuwa inaingia kwa mtu, yanamfanya mtu huyo awe bubu, hawezi kuongea, na watu wanajaribu kutumia madawa na vitu mbalimbali ili mtu aongee. Kumbe kuna pepo la ububu, kumbe kuna jini linalosababisha mtu awe bubu, kumbe kuna pepo inayosababisha mtu awe bubu. Na haya maisha ambayo tuko nayo, kuna mapepo ya aina nyingi yanafanya kazi nyingi ili kufunga maisha ya watu. Unajaribu kwenda hospitali kupima ugonjwa, anasema ugonjwa tuoni, lakini unasikia unaumwa, unasikia unateseka. Wengine mmetengenezewa magonjwa ya mapepo, yani unaenda kupima unaambiwa una ugonjwa fulani, ukiangalia nimeupateje ugonjwa, na ukiangalia ugonjwa mbona hautibiki, mbona nahangaika nao hautibiki, kumbe ni ugonjwa wa kipepo ambao hata ungetumia dawa gani huwezi kufunguliwa. Leo kwa neema ya Mungu, Mungu amenipaka mafuta kwa jina la Yesu niweze kuomba na wewe. Haijalishi kuna jini gani ambao umekaa ndani yako, haijalishi kuna pepo gani amekaa ndani yako, leo anaenda kukuachia. Ikumbuka kwamba katika imani kwa wakati huu hatuna mamlaka ya kuua mapepo wala majini, ila tuna mamlaka ya kutoa kwa mujibu wa Biblia, ya kwamba tutatoa pepo, kwa sababu majini na mapepo yanangoja hukumu, huwezi kuyaua. Vile ni viumbe vya kiroho, vinaingia ndani ya mtu, vinajibadilisha vipendavyo, vinaweza kaa ndani ya mtu kwa namna tofauti tofauti kulingana na idara au namna ambavyo chenyewe kwa asili yake kilivyo. Kwa hiyo tuna mamlaka ya kutoa, tuna mamlaka ya kufukuza, tuna mamlaka ya kuunguza, tuna mamlaka ya kuchoma ili vile vitu viungue vitoke. Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba ungurumaye, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Na Biblia inasema kwamba pepo amtokapo mtu hutokea mahali pasipo maji, na baada ya kutoka mahali pasipo maji anakaa, anaangalia nyumba yake ikoje. Akikuta nyumba yake inavutia, anarudi na wengine saba walio waovu kuliko yeye. Kwa wanaanza kufanya makao na uharibifu zaidi. Biblia inasema kwamba hali ya mtu inakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Ikumbuka kwamba Biblia inaonyesha kwamba kuna mapepo, kuna majini. Jini ni kitu kibaya sana kikiwa ndani ya mtu, kinamfanya mtu aishi maisha sio kwa kwake. Unaweza kuwa una elimu nzuri, umesoma vizuri, una taaluma nzuri, una CV nzuri, una maisha yako mazuri, lakini kama jini akikuingia, pepo likikuingia, linaweza kuyaongoza maisha yako, elimu yako ikakaa pembeni, heshima yako ikakaa pembeni. Maombi haya yatakufungua hapo hapo nyumbani kwako. Maombi haya yatakufungua hapo hapo unaponisikia. Wewe muhimu kuinua tu imani yako, na nguvu ya Mungu itakushukia hapo hapo. Naamini tu Mungu atakusaidia. Haijalishi wewe ni imani gani, ni dini gani, uko upande gani. Yesu aliwafungua watu wote. Yesu aliweka huru watu wote walionewa. Biblia inasema kwamba basi njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hajasema kwamba njooni kwangu ninyi wasafi, njooni kwangu ninyi ambao mnafanya ibada. No, ishu ya ibada na usafi ni kitu kingine. Lakini kama kufungwa na mambo haya, lazima ufunguliwe kwanza. Baada ya kufunguliwa ili uweze kuamini. Yesu alikutana na mtu ambaye alikuwa ni yuko kwenye eneo la Wagerasi. Alikuta mtu amefungwa na majini, hata nyumbani haishi, anaishi makaburini. Chakula chake sijui ilikuwa ni nini, walimfunga minyororo, kamba alikata. Aliona kwamba maisha yake ni ya makaburini. Yesu alipomuona yule mtu akaja, Akasema umekuja kutuondoa kabla muhula wetu. Kumbe majini yanakaa kwa watu kwa miula. Yaani linaweza likatumwa jini fulani juu yako likutese, lizuie usiolewe, lizuie usiwe na furaha kwenye ndoa, lizuie usiwe na uchumi mzuri, lizuie usiwe na uponyaji wa magonjwa na kusumbua, lizuie usiwe na wepesi katika jambo fulani, usipate kazi. Kwa lenyewe unaenda kutafuta kazi, lenyewe linakuchafua, unaonekana tofauti. Unasema mimi nina mkosi gani? Mimi nani? Kumbe umetupiwa jini, kumbe una pepo limekuvaa, kumbe una pepo limekuingia. By fire by force, leo likuachie kwa jina la Yesu. Leo haijalishi ni jini gani naenda kukuachia, haijalishi ni pepo gani naenda kukuachia. Nisaidie kuweka mkono wako kichwani au kwenye tumbo lako chini ya kitovu, na kuna nguvu tena kufungua hapo ulipo. Unaweza kusema mimi najiona niko sawa, mimi najiona niko vizuri. Huenda umevamiwa. Kufanya maombi haya haina maana kwamba uko na tatizo hili, lakini maombi haya yatakuonyesha ishara kama uko na ataki ya jini au hauko nayo. Bwana Mungu, nimeinua mkono huu. Mpendwa huyu ameinua imani yake, amenisikiliza, nimemfundisha. Zaidi sana tunaona hakuna dawa ya kuondoa jini kama sio Yesu. Yesu ndio yuko kinyume na majini. Hakuna pepo anaweza kujitoa pepo kwa pepo. Hakuna mchawi anaweza kujifitini mwenyewe kwa mwenyewe. Hakuna dawa za asili wala dawa za mitishamba za kuondoa majini. Anayeweza kuondoa jini ni Yesu peke yake. Nami nakuamuru na kuamini Yesu. Ninaamini kwamba kwa jina la Yesu tutatoa pepo. Yaani ndio jina pekee tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Hatuna jina lingine. Nami naamuru kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe jini ondoka. Ewe pepo ondoka. Ninaingia katika ulimwengu wa roho. Wewe pepo la maji, majini ambayo asili yake ni majini, ambayo asili yake ni baharini, asili yake ni kwenye maji, kwenye maziwa makubwa, katikati ya mito mikubwa, katikati ya mabahari makubwa. Ninakuamuru ewe pepo, ewe jini, kwa jina la Yesu naamuru muondoke mtu huyu, mtoke mtu huyu awe huru kuanzia sasa. Umemtesa kwa magonjwa, umemtesa kwa kumcheleweshwa apati ndoa, umemtesa kwa kumcheleweshwa milango ya kazi inafunguka na kufunga, umemtesa kwa kumchelewesha hakuna mtu anayemuona tena, umefunga maisha yake yamekuwa ni magonjwa, akipata pesa nenda kwenye matatizo. Ewe jini na kuondoa. Wengine mmevamiwa na roho ya mauti, hofu ya mauti imekukamata, unawaza kufa kufa, unawaza kujiua, unawaza kujizuru. Ewe jini ondoka, ewe jini ondoka. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Napoendelea kutamka naingia katika ulimwengu wa roho. Huko ulikokaa, uwe umekaa kwenye macho, uwe umekaa kwenye paji la uso, uwe umekaa kwenye kitovu, uwe umekaa kwenye nyayo, uwe umekaa kwenye mikono, uwe umekaa kwenye mgongo, kwenye kiuno, na kuapisha, toka. Yes, toka kwa jina la Yesu. Ungua hiyo nguvu, hiyo nguvu inapita na kuondoa wewe jini, na kuondoa wewe jini, na vunja maagano ya majini. Ondoka wewe jini, ungua kuanzia sasa, toka ndani ya mwili huu, achia na usirudi tena. Beba kile kilicho chako. Aliyekutuma mwambie nimeshindwa kazi hiyo. Ungua kwa jina la Yesu. Na achilia moto na damu Yesu, na achilia moto na damu Yesu. Hiyo nguvu inapita kwenye masikio, inaenda mpaka ndani. Ungua, ungua, panda, ungua, panda, ungua. Kuna mtu anasikia kichwa kinakuuma, unasikia mwili unatetemeka, unasikia mikono inatetemeka, unasikia kupiga kelele, unasikia unatamani uzime maombi haya. Usizime, usizime, jizuie, jitie nguvu na kuamuru wewe jini, toka. Huyo anaondoka, huyo anaondoka. Funga virago, funga virago, toka na vitu vyako vyote, toka, toka. Wengine majini yamekaa kwenye vizazi, ondoka. Yamekaa kwenye viuno, ondoka. Yamekaa kwenye kinywa, ondoka. Ewe maroho ya nyoka, maroho ya kuzimu, maroho ya stroke, maroho ya mapooza, ondoka. Kamatwa, kamatwa majini, na amuru kwa jina la Yesu. Jini mahaba, ondoka. Jini mahaba, ondoka. Jini subiani, ondoka. Jini maimuna, ondoka. Toka kwa jina la Yesu, mwachie mtu huyu. Majini makata yanayoleta mauti, ondoka we pepo. Ewe jini makata, ewe jini makata, na kuondoa. Ewe jini ruhani, na kuvunja, toka, ungua. Na vunja majini ruhani, na vunja majini kajabu katika jina la Yesu, na kuapisha we jini kajabu, ondoka kuanzia sasa, na kuondoa we jini zohali, toka, ungua, toka we ungua, ungua kuanzia sasa, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Ewe jini bedui, toka kwa jina la Yesu. Na pasua hayo majini bedui, na pasua majini bahari, ungua kwa jina la Yesu. Jini bahari, jini bahari, jini maji, jini la maji, jini la maji, jini la majini, ungua ewe majini, ungua ewe mapepo, kamatwa, panda, kamatwa, panda. Achia nafsi ya mtu huyu, mwachia kuanzia sasa, mwachie, achia maisha yake, achia na magonjwa hayo, toa magonjwa yako, toa uzito wako, toa vitu vyako vyote katika jina la Yesu. Majini jabari toka, jini shalifu toka, jini kajadu ungua, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu.
Napiga, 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 na haribu kwa jina la Yesu. Jini za muda pamoja, ungua, ungua sasa. Mapepo za muda, majini za muda, kamatwa, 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 majini ya familia, majini ya vitabu, ungua kwa jina la Yesu. Ewe jini kitabu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Wewe jini kisomo, ungua, pigwa kwa jina la Yesu, ungua, mwache mtu huyu, haijalishi nani aliyekutumia, narudisha ukoko kwa aliyekutumia, na yarudi na mapigo, yarudi na moto, yakamuunguze. Ungua, aliyekutuma ungue, ungueni wote, ungua na vyote mlivyofanya, ungua kwa moto, ungua kwa moto na kufukuza, ondoka, ungua, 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 moto kwa jina la Yesu. Fire in Jesus name. I command fire, I command fire, I command power, I command power kwa jina la Yesu. Naamuru nguvu. My God. Naona vitu vya giza vinaungua hivyo hivyo, vinateketea. Unasikia nguvu ya Mungu inakufungua, unasikia moto wa ajabu, unasikia kuna moto unapita usio kwa kawaida, unatembea kila mahali. Naamuru operation ya kimungu ipite. Majini ya mahospitalini na yaunguza kuanzia sasa. Yako majini kazi yao ni kunywa damu, kazi yao ni kuleta mauti, na yaunguza kwa jina la Yesu. Yako majini ya kuiba pesa, majini ya kunyonya fedha, naamuru kamatwa ewe jini, ewe jini unayekula uchumi, ewe jini unayezuia uchumi, ondoka, kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu. Roho ya chuma ulete, roho ya alae, majini makata, majini mauti, ungua kwa jina la Yesu, na yalipua majini kaburi, kamatwa kwa jina la Yesu, kamatwa kwa jina la Yesu, kamatwa kwa jina la Yesu. Majini sanda, kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Natuma malaika wa moto, natuma malaika wa moto, malaika kamata huyo, vunja, haribu, piga, haribu, haribu kazi zake zote, kila alipokaa kwako, na kuachie katika jina la Yesu, na kutamkia ufungulivu. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katikati ya maombi haya kuna nguvu imekushukia sio kwa kawaida. Unaona kuna vitu vimekuondoka. Mwambie Mungu nisaidie. Kuna mwingine ufahamu umeondoka, uko mbali saizi. Mwambie Mungu narejea, nakomboa kila cha kwangu, narudi na vitu vyangu vyote. Naamuru nafsi yako ifunguliwe. Mwingine unasikia maumivu makali ya kichwa, natamka ufunguliwe. Ewe maumivu ya kichwa ondoka. Ewe maumivu ya kichwa ondoka. Ewe jini ambaye unakimbia kimbia, unatembea tembea kama mdudu, ondoka, ondoka, ondoka kwenye kiuno, ondoka kwenye tumbo, ondoka kwenye mwili huu, ondoka kwenye macho yake, ondoka kwenye uchumi wake, ondoka kwenye sura yake, toka kwa jina la Yesu. Achia kichwa hicho, maumivu yaondoke. Mwingine maumivu ya tumbo umesikia kutapika, na kuombea uzima. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mwingine mikono imekunjamana, mikono imeng'ang'ana. Mwingine unasikia kupiga vitu, kulalua vitu, na kufungua kwa jina la Yesu. Ewe pepo mchafu, shindwa. Hakuna vurugu hapa, toka na vurugu zako, toka na vurugu zako, shindwa. Na hesabu mpaka 3. 1 achia, 2 achia, 3 achia. Shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa, haribika, piga kelele, ondoka, shindwa, mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Pokea wepesi, pokea uhuru katika jina kuu la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili kwa sasa hivi. Naamini Mungu amekufungua na unasikia nguvu ya Mungu imekuhudumia isivyo kwa kawaida. Huyo ni Yesu aliyekuwa anakufungua, wala si mimi. Mimi sina ujanja huo, maana imeandikwa kwa jina la Yesu tu tutatoa pepo, na nimelituma jina la Yesu huko kwako, ndio maana umeona ufungulivu. Unasema, mtumishi wa Mungu, nasikia kufunguliwa, nasikia kujiambatanisha na ufungulivu huu kwa kusindikiza na sadaka yangu ya hiari. Ikumbuka kwamba sadaka haikufungui, anayekufungua ni Yesu. Sadaka yako hii ni ibada kamili, inasindikiza huduma, inasindikiza maombi, inasindikiza ufungulivu, inasindikiza uweze kufunguliwa zaidi. Tunajitahidi kuwekeza gharama kubwa kwa sauti, kwa media ili uweze kupata huduma hii bila gharama yoyote, na ni bure, haitakiwi uchajiwe. Lakini unasikia kusupport huduma hii kwa sadaka yako au kujiambatanisha na ibada hii kwa sadaka yako ya hiari. Karibu kwa sadaka yako kwa namba iliyoandikwa sadaka, na jina linatakiwa litokee Godwin Ndelwa kwa wale ambao mko Tanzania, hata wale ambao mko nchi za nje, jina linatakiwa litokee Godwin Ndelwa, maana kumekuwa kuna matapeli wengi na kumekuwa kuna wengi ambao sio sahihi. Kumbuka mimi ni mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hakikisha sadaka yako inaenda kwenye jina la Godwin Ndelwa au Godwin Ndelwa mwenyewe akupe muongozo kulingana na nchi ambayo upo ili kuweza kuachilia sadaka yako. Lakini wewe ambaye unatamani upate kuwasiliana na mimi zaidi, karibu kwa njia ya WhatsApp tafadhali. Njia ya WhatsApp, andika namba iliyoandikwa WhatsApp, nami nitakuhudumia. Niandikie jina lako. Kama unahitaji maombi zaidi, niambie mtumishi wa Mungu nahitaji maombi zaidi. Na kuna wale ambao nawahudumia WhatsApp na watumia maombi na ninaomba nao, Mungu awabariki. Na wewe unaweza kusema mtumishi wa Mungu, na mimi naomba niwe napata maombi. Na ikumbuka kwamba mimi sina group.
Sihudumii watu kwa group na kuhudumia private, hata kama nitachelewa kukuhudumia lakini nitakuhudumia mimi mwenyewe, sina group. Mungu wa mbinguni akubariki. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Kama uko YouTube wakati huu, bonyeza alama hiyo ya kusubscribe ikiwa unabarikiwa na vipindi vya maombi vinavyovitoa kila siku, na kuna maombi mengine mengi yanaweza kukufaa mahali hapo. TikTok andika Maombi ni Dawa, itatokea pale mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kumbuka inatakiwa uandike Maombi ni Dawa, nitokee mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hiyo ndio akaunti sahihi. Kuna akaunti nyingi ambazo sio sahihi. Akaunti yetu ina followers zaidi ya 100,000, yani zaidi ya 100K. Nafikiri tuko kwenye 110, 100K. YouTube tuna zaidi ya follower, ya subscribers 50, tunaelekea 60. Kwa hiyo uwe makini na akaunti zetu original.